Ni siasa ya nini? Leo ni siasa ya nini? Leo sio ubabe ya siasa ingine. Hiyo siasa ingine itafika. So Didmus, kama kijana mdogo nitaanza na wewe. Unajua sisi bunge tunaenda na seniority. Mwenye anafuata mimi bunge kwa miaka huko ni huyu kijana ya msichana yetu Waluke. Sasa Didmus, wewe ni kijana mdogo, wewe kuja hapa utuambie mambo ya miti, atuambie mambo ya miti. Hata nilimwambia amevaa tai ni kama alikuwa anakuja siasa. Siku ya siasa itafika, si namna hiyo? Aya, ngoja ajisemee kwa unyoto. Aya.
Haya, bwana Madam Waziri wetu wa misitu, PS wetu na Harry Kimtai pamoja na ndugu wa Forest, hawa wajumbe wenzangu na wananchi wa Mount Elgon, Chamgei. Mimi nimefurahi sana kufika hapa, na nimefika hapa nimepanda miti 20. Kwa hivyo kama singefika hapa, hiyo miti 20 haingepandwa. Hii miti ni ya muhimu sana. Mbali na kuleta mvua, miti inashikilia udongo. Yale maafa ambayo yamekuwa huko Elgeyo Marakwet inatokana na miti ambayo imekatwa, udongo ikikosa mizizi ya miti ambayo inaishikilia inaporomoka, inaleta maafa ya kuua wananchi na kuharibu mimea ambayo wananchi wameweka. Kwa hivyo miti ni ya muhimu sana, lazima tupande miti. Na ndio tupande miti, lazima tuwe pia na uongozi mzuri. Uongozi mzuri ndiye inashikilia, ndio miti inapandwa na ingine zikatwe. Kwa sababu hatuwezi kuongelea hapa kupanda miti na tukose kuangalia mwenye atakuwa gavana ya Bungoma, ndio hii maneno ya miti kupandwa iendelee. Sababu hatutaki gavana mwingine mwenye anakuja alafu aanze kukata hii miti. Ama namna gani? Na nyinyi mkiona gavana ya Bungoma, mimi natosha ama sitoshi? Si mimi niko sawa sawa? Kwa hivyo maneno ya misitu na maneno ya siasa inaenda pamoja namna hii. Na ndio maana kulikuwa pale na mchakato katika bunge la kitaifa. Wale wafanyikazi wa Pan Paper walikuwa wanalia ati pesa yao iwekwe kwa budget ilipwe. Mimi niliangalia nikaona pesa ya misitu ya miti ambayo ilikatwa hapa Mlima Elgon, wale wakulima wenye walikuwa na hiyo miti pia lazima watafutiwe pesa walipwe, because hiyo kampuni Pan Paper ili collapse na madeni ya watu ya Mount Elgon ambao waliuzia miti hiyo shirika ile la Pan Paper. Ama namna gani? Jambo yangu ya mwisho, niende kuketi chini. Madam Waziri, uko hapa, tunakushukuru. Hii miti hii ambayo inapandwa hii inalindwa na wananchi hawa wa Mlima Elgon hawa. Mimi nimekuwa pale nikizungumza na yule mkubwa ya misitu hapa Bungoma, na amenihakikishia kwamba wale askari wa misitu ambao walikuwa na mazoea ya kupiga wamama wakitafuta kuni kwa misitu, hiyo tabia wawache. Mimi nikiwa hapa nasikia uchungu wakati mama anaenda kutafuta kuni, anapata askari ya msitu yako pale, anaanza kuomba mama vitu ambaye Biblia inasema unafanya na bwana yako peke yake. Alafu anawekewa vikwazo ati ndio uruhusiwe uingie kwa msitu utafute kuni mpaka ufanye majukumu ya mama, na huyo sio bwana yako. Mimi Madam Deborah, hiyo tabia lazima ikome. Wamama waruhusiwe wa kuenda msituni kutafuta kuni, na hawakati msitu wachukue kuni ndio waendelee kulinda ile msitu. Hiyo hatuwezi kubali kabisa. Ukiangalia wanaume hawa, wamama hawa wako na maalama mingi kwa mwili yao sababu ya kujeruhiwa na askari ya kulinda msitu. Na tunataka tubadilishe sheria hii. Msitu lazima ifaidishe watu ya sehemu hii.
Pesa yote ya serikali ambayo inakuja sehemu hii, lazima wananchi wa hapa wapatiwe mstari ya mbele ya kupata hiyo pesa kwa mfuko ya kuhudumia ile msitu yetu ya hapa. Sababu tusipofanya hivyo, wananchi hawa hawataona uzuri ya msitu hii ya kwenda mbele. Mimi sitaki kuongea kuzidi hapo, mimi nawachia hapo, lakini ikifika mwisho 2027 mjie gavana ya Bungoma ni Arap Moi Didmus Wekesa Barasa.
Aya, makofi, makofi kwake. Na watoto wa Kibabii, tulieni kwanza. Watoto wa Kibabii tulieni. Na watu wa Mount Elgon, mambinga kichosa kaisu maunyoto okechasin chito kirolini makosa koboru kile chebo chichoto man makubundochi makibura chemwonyobi makeng'alalobi okeborun chito ripiani kitoche ndemetoche akesomi akonun meamishei ndakemwoe kine. Aya, Bwana Waluke, karibu hapa.
Haya, unajua mjomba yako ameongea kwa Kisabaot, wageni wengine hawajasikia, lakini mimi kama mtoto ya Msabaot ya mama yangu nimesikia ila amewaongelesha. Mheshimiwa Waziri wa Environment pamoja na PSS wale ambao wako hapa, viongozi wa Ministry ya Environment, wananchi wa jomba yangu, kwa ajili ya mvua mimi sitaongea mambo mengi. Nataka kusema tumekuja hapa kusaidia program ya rais wetu William Ruto kwa mambo ya environment. Tunatakana tuwe tumepanda ama waamu ambaye alisema kufikisha michi bilioni 15, na tunataka hii mlima Elgon yote na Kenya mzima kwa jumla iwe imepandwa miti, forest iko sawa sawa. Unajua wanafunzi ya Kibabii, wacha kelele. Nataka munisikie vizuri watu wa mlima huu, na munisikie tena vizuri sana. Sisi ni vile nimekuja hapa, nimekuja kusaidia mambo ya miti, upanzi wa miti, na tena nimekuja kama Tim Wanyonyi gavana ambaye anakuja 2027. Huyo unajua hii kaunti wa mama, wacha niwaambie na vijana, si kuchekesha peke yake. Unajua saa hii mangi ikikuja hapa, hii nyani ipande juu ya hiyo miti ya bendera, watu wengi wataenda hapo kuangalia ndio ujue rangi ama hii ni mangi ni ndume ama ni kike. Kati kwa tumbo yake inakaa blue, lakini ikiwa chini huwezi jua hii ni kike ama ni ndume. Watu wa mlima huu, unajua sisi huko chini tumeamua kwamba leadership ya county inakuwa rotational. Ikitoka saa hii hapa chini Kimilili inaenda Kanduyi, ikitoka Kanduyi inakuja hapa Mount Elgon, kwa vile hakuna Mount Elgon ile amesema tunataka irotate, ndio mtu ya Mount Elgon awe gavana bila kusema ati oh, ati sisi tunataka tuwe deputy, ati sisi tunataka tuwe, because mlima peke yake haitapitisha mtu, hamwezi pitisha. Mlima peke yake haiwezi pitisha governor. Tuko ka constituency sub county 9, Na sisi kule chini zote tumeamua tutakuwa na mabadiliko. Hatuwezi sema ati Kimilili ndio iko na kware ya gavana. Hapana. Tunataka msupport pia awe gavana au anateua watu wengine kama vile Lusaka anafanya hivyo. Wewe rudisha gari, hiyo gari sio yako. Weka gari vizuri, minister asikie hii maneno ambayo tunaongea hapa. Wananchi ya mlima wasikie. Si hatuna gari kama umetumwa na Didmus ufanye hivyo. Wewe. Tunataka Didmus asikie. Asikie ya kwamba mabadiliko lazima kuweko ya gavana. Tumepea Kimilili miaka 10. Tunataka hii iende kwingine miaka 10. Ikuje Mount Elgon miaka 10 kama mko tayari. Na itakuwa hivyo kama tumejipanga kwa njia kisawasawa. Tim Wanyonyi alinituma salamu, amenipea nilete hapa, na watu hapa mpokee hiyo salamu. Mpokee hiyo salamu ya gavana mpya basi, na muendelee nayo namna hiyo. Na okay, na nimesikia hiyo. Najua mnapiga kelele tu, lakini mimi najua hiyo. Ile mimi nataka kuona hapa saa hii. Hata ile vitu nilipewa niende nayo. Niende nayo. Wacha nione kama pesa hii hamtakataa, ninajua basi hamtaki. Hii pesa mingi ambayo nimeleta, hata nilifikiria mko watu wengi na kumbe ni wachache, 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 wachache. Nimeona mko wachache, hata hii pesa ya ambayo nimekuja nayo hamwezi maliza. Sasa baada ya hapa nione kama mtapanga laini, nifinye ama nisifinye. Nifinye. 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 Bas, baada ya hapa mnaunga huko line, hata kama itaenda mpaka Cheptais, mimi niko tayari kufinya hiyo. Sawa sawa. Si bure mimi natembea bure hapa, nimetembea kama Tim Wanyonyi mwenyewe. Na nimebeba mfuko ile ambayo inaweza kuhakikisha ya kwamba mama na baba na kijana ameenda nyumbani na kitu ambaye anaenda kupika kwa nyumba yake. Lakini mfikirie vizuri, muwe na mafikira sawa sawa kuhusu timu Wanyonyi. Hiyo ndio ambayo inaweza kuachia nyinyi. Huyu Didmus ni muongo, anawadanganya danganya hapa tu. Huyu ni muongo. Huyu ni kijana muongo. Unaona amepanda miti mbili na anasema 20. Hiyo ni kuonyesha kwamba kila kitu yeye anaongea ni ya uongo. Haya, baada ya hapo acha mimi niende, wale wanataka wanipate kupata hii, nione hapo chini. Sawa sawa.
Aya, wananchi oye. Wananchi oye. Kekas biikab Kakwek karam kemwa amu koret kenitegei. Kokas kenitegei. Motebi besiet age. Omwoe chi ng'alekyi. Kokas manyingete chebo tai onin. Maingete chebo tai. Sasa omwoe chi ng'alekyi. Okereshi. Komwok nebo oeng. Kochonde chi tugukyik. Akochonde age ngine tugukyik. Omoche ne? Omoche ne? Omoche obaam? Sasa marakasani biik chumwoe kini kemoche mono. Ando bichu tuguni moche omwok. Tupcheng'wong. Tupcheng'wong. Ndeobure sasa mbiu nyo nebo kunyi kokasane mo. Chito nyo mebere tupchako ine kekase ne batai.
Maunyoto sasa buchu tugun jisokosa ng'echerani. Ikase ne batai, ikase ne nyeng'ung'o. Maunyoto sasa kusumwane rauni okakwa berikeu usistosi bas kupirchi kiranjineki. Tumesikizana? Lokopirchi kiranjineki bas. Kaiwechi kaiwechi nyikewiren. Si namna hiyo? Kabla sijamuita Chief Conservator Lemargogo, rafiki yangu, hii ndiyo mlima. Yes, wa msitu, hii ndiyo mlima. Eh? Na nimesema gani? Unajua ocha, wewe ni kijana ya msichana yangu, na vile umesema mbele ya mjomba yako, hii watu lazima watapangwa leo. Maunyoto amechamana korat kwa mmoja mama nyingi nigegine ama namna gani? So nataka mpaka wageni wote wakimaliza basi, si tuko hapa? Hapana, enda ukienda mkutano itaharibika. Sio namna hiyo. So ningependa Lemargogo, Kenya Forest Service, tuko na shule zenye ziko karibu na msitu, saidia sisi kwa CSR. Ninafurahi kwa sababu kule Kaboyo kupitia one of the sawmillers ametusaidia, anaenda kutengeneza madarasa mawili kwa CSR. Hiyo tunashukuru. So that watu wakiharvest, let them do something for us as a community. Tuko na shule hapa ya Kaberwa, saidia sisi. Tuko na shule ya Chemwaisus, saidia sisi kwa CSR. Wale wanakuja wanapewa harvesting imeanza hapa Kaberwa, watusaidie ama namna gani wananchi? So nataka kuchukua hii nafasi sasa kumwita Lemargogo, wewe ndio utaendesha the remaining of the program. Nani? DC. Kwa sababu nilikuwa nimeambiwa na PS, I give it to you, alafu utamuita DG. Those were the instructions. Na nilikuwa napata, sisi tumepata kama wanasiasa. Si namna hiyo. So nami nikikuamrisha Lemargogo, unapata amri. Huyu ni kijana wetu kutoka Samburu. Ni kijana mzuri.
Asante sana bwana mheshimiwa, Madam CS, PS wetu wa mining na wana forestry, Deputy Governor, viongozi wa siasa, wabunge ambao wako hapa, officers wengine wote, wananchi, hamjambo. Yangu itakuwa kidogo sana, nikukaribisha kwa sababu siku haikuwa yangu, siku ni ya mgeni wa heshima. Lakini Mheshimiwa Didmus ameongea mambo fulani kuhusu mambo ya askari. Nataka kuambia kwamba askari wetu wako na instructions, hawafai kufanya mambo kama ile ambaye mheshimiwa amesema, na kama kunaye yule ambaye anafanya aripotiwe to the nearest police station na the nearest forest station, tunachukua hatua mara moja. Hakuna kabisa. Tumetrain askari yetu vizuri kabisa na hawakubaliwi kufanya mambo kama hayo. Ya pili, mambo ya msitu. Ukiingia msitu, ukikanyaga kwa boundary ya msitu, sheria ya msitu inafanya kazi. Ukitoka nje, sheria ya msitu inapungua. Kwa hivyo kutakuwa na sheria ambayo tunatumia kwa kila jambo ambayo mmeuliza, na mambo mengine mmeuliza mimi na mheshimiwa Madam CS ndio atajibu, sio mimi, kwa sababu yeye ndio wako hapa, mimi siwezi kujibu akiwa hapa. Kwa hivyo nachukua nafasi hii sasa kualika Deputy Governor ambaye anakuja kwa niaba ya governor wetu, rafiki yangu, asante sana, ako na jina kama ya kwetu. Asante sana.
Asante sana mgeni wetu wa heshima ambaye ni CS wetu Madam Deborah, PSS wote ambao umekuja, wabunge wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Kapondi, MCA wa area, wananchi wetu wote, big up kaoje mume Obaibaechi? Sasa mi tuguk ii kete kweli? Hata tui chito ndo kabirir kete tugukchik? Shauri ng'wong. Haya, mgeni wa heshima, nataka tu kwa haraka ni introduce government officials who are present today. Huyu anaitwa Mr. Ben Emachar, ni waziri wa Gender, Youth, Culture and Sports. Asante. Huyu anaitwa Daktari Wamalwa, ni daktari wa kutibu watu, lakini sasa ni daktari wa misitu. Asante. Huyu anaitwa Mr. Nicholas Kiboi, ni Chief Officer Environment Climate Change. Huyu anaitwa Mr. David Malinga, Chief Officer Gender and Culture. Asante. Pia nilikuwa nimeona advisor Jemima alikuwa around ametoka. Sub County Mr. Laikong, asante. Na wote officers from the county government nimewaona, asanteni kwa kazi nzuri. Mgeni wetu wa heshima, leo ni siku kubwa sana kwa watu wa Mlima Elgon na haswa sana Bungoma County. Na mimi ninasimama hapa kama msichana wa mlima, the daughter of the soil. Na ninasema mimi nina storia. I have a story about this mountain. When I was growing up, hii mlima ilikuwa nzuri, ilikuwa inapendeza sana. Lakini muda baada ya muda tumeona msitu yetu ikiharibika. Na nataka niseme yale Mheshimiwa Kapondi alisema kuongezea kwamba hii mlima sisi tulikuwa wasichana tunaona malori ikibeba logs ikiteremka chini. Sisi wote tuliona. Kwa hivyo kuna wale watu walihusika kwa kuharibu mlima wa Elgon. Na nataka kama hawa watu wangali wako karibu, wafuatwe, wakuje wafanye project katika hii mlima. Tunataka mashule zetu ambazo siko karibu na forest, hawa watu ambao waliharibu msitu wahakikishe wanatusaidia kurekebisha mashule zetu. Pia barabara zetu ambazo ziko karibu na msitu wahakikishe kwamba wanatusaidia kutengeneza. Hiyo ndio wanaweza kurudisha mkono na zaidi waweze kuleta miti tuweze kupanda na tusaidiane kufanya hiyo kazi. Tumeshukuru kwamba kupitia serikali ya Mheshimiwa Ruto na wizara yako mliona kwamba ni vizuri tuwe na siku inaitwa Mount Elgon Conservation Day. Hii ni siku ya maana, tunataka kurejesha uzuri ya Mlima Elgon. Na hii mlima it is yani ni mlima ambayo kuna mambo mengi imefichwa hapa. Na shida ni kwamba kwa muda mrefu haikuwa imefunguliwa ili dunia ijue kuna nini mzuri Mount Elgon. Nataka nikuhakikishie kupitia uongozi, maana sisi viongozi tumeamua kwamba lazima tutembee barabara moja ya kuhakikisha msitu yetu inarejeshwa. Na unajua viongozi wakikubaliana, kiongozi ndio akienda kwa watu akiambia watu wake maneno kwa lugha watasikia. Na hii msitu nataka nikuhakikishie waziri, inaenda kuwa mzuri because we are determined as leadership from this region and from the county government. Tutasimama on your behalf ukiwa Nairobi, sisi tukiwa county, we will ensure. But I want also niseme vile viongozi wengine wamesema, ili tutunze hii miti ambayo tumepanda leo. Tafadhali tunaomba kwa niaba ya jamii ya Mlima Elgon, maana hii ni rasilimali ambaye sisi kama watu wa mlima tuko nayo, na watu wetu pia wangependa wafaidike kutoka kwa hii rasilimali. Wapewe nafasi walime, wakichunga misitu pia wanachunga chakula yao. Kwa hivyo hiyo ndio ningesema tuwapee hawa watu na watachunga vizuri. Ukikuja hapa next year you will see a difference na wewe utafurahi. So najua serikali yote iko hapa, na nyinyi mkiamua kienda kuambia president itakuwa tu ni rahisi. Pia nataka nishukuru kwamba Kupitia ushirikiano na county government, UNESCO pia tulikuwa tunaomba waorodheshe Mount Elgon kwa ile orodha ya zile water towers in the region, maana tunajua Mount Elgon ni muhimu sana tunapoongea juu yake. Sitataka niseme mambo mengi, but nataka niseme waziri, karibu sana na tuweze kusaidiana na other stakeholders. Tunashukuru kwa patron wetu, tunajua kupitia uongozi wake kazi itafanyika vizuri. Pokeeni salamu kutoka kwa gavana wetu Mheshimiwa Ken Makelo Lusaka ambaye alienda kule Mumias, ako na president kwa ajili ya program ya Nyota, lakini anawapenda vile mnavyojua, nyinyi ni watu wake kabisa, anawadhamini. Mungu awabariki. Nataka nichukue nafasi nimuite PS wetu achukue program from there. Kepirchito ndet pa ndekang mokle ako mong'arany makibechike tuguk. Sa kaila ne an kang mokle ngap kutui chito ndo birir ara tuech tinye pesanik rangit aya ong'omokitu.
Najua amesema amefurahi sana. Watu wa Mount Elgon, God is good and all the time, and that is his wow. Ama namna gani? Tukiwa hapo, mimi bila mmeambiwa naitwa Mugambi Gitonga, na mimi ni PS wa Forestry, na niko na furaha sana kuwa mbele yenu hapa leo. Waziri, viongozi wa hapa, MP, area MP, rafiki yangu Didmus Waluke, Kapot, I'm very happy to be here today and my colleague PS who is here. Mimi mtaniruhusu tu nifanye mambo moja ama mbili. Kitu ya kwanza, mniruhusu CS ni introduce wafanyikazi wale wa serikali wale tumetoka nao Nairobi kukuja kwa siku ya leo. Kwa hivyo wenzangu, kujeni haraka haraka, at least mtaongea ni kufanya mkono namna hii. Kujeni hapa, kujeni hapa, mjulikane. Na kila mtu mkuje, ukuje. Wote kujeni. Sasa unajua itafika bado unisaidie. Mkubwa wa misitu ule CEO ule tunaitanga CCA, Chief Conservator wa Forest, ndiye huyu na amemsalimia, anaitwa Lemakoko. Kwa hivyo hiyo maneno ya msitu mtapelekana naye polepole, mkisikana na ule tunakuja kumuonyesha leo. Alafu hapa wewe sema jina bwana.
Joseph Lagat.
Kiplagati huyu, Lagati huyu naye ni mkubwa kwa W chairman wa kusema.
National Mining Corporation.
Unajua wewe
Haya, mimi ni chairman wa National Mining Corporation na pia chairman ya Kaptagat Conservation.
na anatuletea pesa hapa ya kufanya restoration. Haya.
Mimi naitwa Engineer Joseph Kitilit, CEO National Mining Corporation.
Mimi naitwa David Kapelisiwa, board member wa National Mining Corporation.
Mimi naitwa Dr. Jane Njuguna, CEO, Kenya Forestry Research Institute.
Biikab Kapkugo, chamgei. Chamgei. Asai. Ane kekureno Dr. Sally Kimosop, Environment Secretary. Kongoi.
Ninaitwa Patrick Meso, Secretary Administration katika idara ya misitu.
Ninaitwa George Tarus, Secretary wa Forestry, State Department ya Forestry.
Kongoi kabisa.
Ninaitwa Metrin Nafula To, Technical Advisor to CS. Mulembe. Mulembe swa. Chamgei. Kongoi.
Kwa majina naitwa Susan Boyd na mimi niko kwa State Department of Forestry.
Mimi naitwa Daniel Obuoge kutoka State Department.
Hello, mi naitwa Tracy Kinge, niko finance na pia mimi ni member wa Tree Planting Committee ya State Department for Mining.
Elizabeth Bolei kutoka State Department for Mining. I'm a senior accountant.
Mi naitwa Judith Sembe, State Department of Forestry. Asante.
Naitwa Florence Machoki, State Department for Forestry.
Mimi naitwa Jane Karaja, State Department for Mining.
Mi naitwa Osborne Onyango, State Department for Mining.
Naomi Koro, State Department for Mining.
Cyrus Muriithi, State Department of Mining.
Yeah, Linus Wekesa kutoka idara ya utafiti ya misitu.
Elijah Gichuru, Kenya Agriculture and Livestock Research Organization, Coffee Research Institute. Asante.
James Mwang'ombe Mwamodeni, Kenya Forest Service, Project Manager Jeff 7.
Said Nyambwe, Procurement Officer, State Department for Mining.
Lilian Nemoit, State Department for Mining.
Joseph Indo, State Department of Forestry.
Dorothy Chemberi, State Department for Forestry.
Martina Temo from State Department for Mining.
I'm Kihara Dongo, State Department for Forestry.
I am Eunice Tumaini, State Department for Mining.
Jackie Bitok, State Department for Forestry.
I'm Tenget Nixon, State Department for Forestry.
Nancy Nafula, State Department for Forestry, Kongoi. Sonia Kinyi, State Department for Forestry.
Asante sana. Mmesikia serikali yote iko hapa, si ni kweli? Si mmesikia mining? Si mmesikia forestry? Si mmesikia agriculture? Hiyo ni kusema hii msitu tutaangalia pamoja na nyinyi na tutairestore, ama namna gani? Tukiwa hapo nikubalie niseme namna hii, CS hapa Bungoma, ile miti tunatakiwa tupande katika ile mpango tulipatiwa na rais ya 15 billion, wa leo tumepanda 17 million trees, lakini tunatakiwa, kabla upige makofi, sikiza hii, tunatakiwa tuwe tumepanda 40 million trees. Kwa hivyo si unaona tuko nyuma kidogo, tuko nyuma kidogo. Tunatakiwa tufanye nini? Tuweke bidii, ama namna gani? Tunatakiwa tuweke bidii ili tupande hiyo mpaka tufike hapo. Tuko pamoja? Trans Nzoia ile tumepanda mpaka leo ni 17 million, na tunatakiwa tuwe kama 34 million. Hata hapo tunatakiwa tufanye nini? Tuweke bidii, ama namna gani? Tuweke nini? Si tumeanza na tunaendelea mbele na tutafika hapo. Asante sana. Tukiwa tumefika hapo, waziri, nikubalie nikuite hapa kwa sababu tuko na mpango, na ile mpango tuko nayo ni ile msitu iko pahali, mtoto wa hiyo pahali tunamuuliza kwa unyenyekevu aongoze community ya kutoka hapo kurestore ama kupanda miti kwa hiyo msitu. Hapa tumeuliza huyu anaitwa Kimutai, PS Kimutai, amweke pamoja na sisi tumfuate nyuma ili tupande miti hapa. Mnafurahia hiyo? Lakini kabla Kimutai na CS wakuja hapa, tuko na mtu mwingine tuko naye kule Nairobi, na ni mkubwa sana kwa serikali na ni mtoto wenu, na nataka msalimie. Mnataka? Sisi sote wafanyikazi wa serikali tumeajiriwa na shirika inaitwa Public Service Commission. Sema Public Service Commission. Mkubwa wa Public Service Commission ametoka hapa kwenu. Mnamjua? Mnamjua? Mnataka kumjua? Kuja hapa bwana, salimia watu wenu.
Biikab koret ochomune. Akase mito mwekuni ngoromo noto. Manda aninyi sasa yokiokasito kekure famba wani. Amenyane Sukko. Sukko komite ibo Saboti.
Lakini ijo ne kuko Chepteis ane kamukindet. Honorable Waziri wetu wa siku ya leo, I'm telling these people that the forest is in safe hands. The forest is in safe hands. The people of Mount Elgon have always protected the forest, and I'm here today to support my brother who is going to be unveiled as the patron of the conservation efforts to ensure that we succeed. Thank you very much, and God bless you.
Asante sana my brother, rafiki yangu. Sasa nyinyi mnaona watu hapa, mko na mkubwa wa serikali ule anasimamia kule wafanyikazi wote wa serikali, mko na PS, mko na wajumbe ambao ni wanampenda sana. Hiyo msitu ndio hii inakuja kutengenezwa, na hiyo ule anaongoza hiyo maneno yote ni nani? Ni President Ruto. Tuko pamoja? Ni nani? Na nyinyi mnamwambia nini? Mnamwambia nini? Mnamwambia nini? Sijasikia. Mmemwambia nini? Hapo ndio tuko sawa. Sasa CS, karibu, so that you can unveil the patron of this place. Asante.
Omalo, Omalo, utanitumia stills eh?
Chamge, Mlembe, Bwana Yesu asifiwe.
Acha ni record, utanitumia stills.
Harambee. Tunasema tuta. Harambee, harambee. Salamu za Mheshimiwa Rais ziko wapi? Ziko wapi? Tuone, tuone, tuone. Salamu za Speaker National Assembly amezituma, tuone, tuone. Mume receive? Haya, ninataka kuintroduce patron wa hapa Mheshimiwa Harry Kimtai, lakini kabla hata sijaongea juu yake, ningependa kusema PS Harry tulifanya na yeye tukiwa Health, Ministry of Health.
Nipe stills. Nimekushikia video, wewe nipe stills.
Sisi ndio tukaanza hiyo mambo ya SHA na umeona vile inaendelea kusaidia watu. Pia huyu PS tulifanya kazi na yeye mambo ya level 6 hapa Bungoma County. Mnasema aje? Tutakuwa na National Referral Hospital hapa Bungoma County. Hiyo ni kumaanisha vijana wa hapa watapata kazi, watasomea hapo na huduma ya hali ya juu itatoka hapa Bungoma County. Sasa mnasema aje kwa Mheshimiwa Rais? Mnasema aje? Na kama tuliweza kudeliver hiyo, I believe that PS Harry Kimtai ataweza tusaidia na hii maneno ya Mount Elgon restoration. And so without further ado, let me invite PS Harry Kimtai to address us. Aya, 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 aya.
Asante sana Waziri Daktari Deborah Barasa, mwenzangu PS Mugambi Kitonga wa Forest, Deputy Governor wetu wa Bungoma County, kiongozi wetu Mheshimiwa mbunge wa Mount Elgon Mheshimiwa Fred Kapondi, ndugu wetu mjomba yetu Mr. Waluke, asante sana kwa kufika. Kijana wetu Arap Muyei, Didmus Barasa, karibu sana Mount Elgon. DCCs wetu na viongozi wetu wa serikali ambao wamefika hapa ukiongozwa na idara ya forest na wale wa mining. Yangu itakuwa ni machache sana, wakaaji wa Mount Elgon na Bungoma kwa jumla. Vile mmesikia Waziri Deborah Mlongo amesema, kwa kweli mpangilio ya Wizara ya Misitu wamefuata mwenendo ambaye ndugu wetu PS Dr. Chris Kiptoo alianzisha miaka 8 ama 9 iliyopita huko Kaptagat, inaitwa Kaptagat Forest Restoration, na wamechukua hiyo model na pia wakaniambia mimi, wewe unatoka Mount Elgon, and as part of the whole of government approach, we want to give you the responsibility of spearheading restoration in Mount Elgon. Mwenzangu PS Dr. Engineer Ngeno amechukua kule Mau Forest.
Kwa hivyo siku ya leo sisi wakaaji wa Mount Elgon ni siku kubwa kweli, na hasa kwangu kwamba nimekubali mwito wa kuongoza mambo ya misitu hapa Mount Elgon. Na nataka nielezee hivi kwamba sitafanya kazi peke yangu, nitafanya kazi na mjumbe, nitafanya kazi na county, nitafanya kazi na waheshimiwa wengine, nitafanya kazi na nyinyi jamii ya kutoka Mount Elgon hapa. Tujipigie makofi. Nashukuru kwa sababu wizara yetu ya misitu waliniambia kwamba wamekuwa na changamoto sana katika sehemu yetu hii, kwa sababu ukija ukileta miradi wakijaribu kuelezea inakuwa vigumu. Sasa wamesema kwamba wewe kuja utakuwa unaelewa kwa Kiingereza, lakini ikikuwa ngumu sana fafanulia hii watu kwa lugha ya Kisabot. Kweli si kweli? Amajambo kila big up koret. Big up Sabot. Kakobun nafasit nokiyekenye. Kule ng'onye makuye korarachech. Ng'onye mache kaswech ng'alek cho. Aninyi kikono President yenyo Dr. William Samoei Arap Ruto nafasi takenge nyo biikab koret. Nyo biikab Sabot ak Kamkoron. Kule haiku PS nye John Olbokoran bo Sabot. Angulenjo yoke PS nye Bokoran bo Sabot, lazima ikas kwong olin bo kaa kole une olin bo kaa, ange lazima kitilil olin bo kaa. Kinya mache kemwa kuni la kechomche. Keku kit agenge because yo kechomche kemite ke kasitab William Samoei Arap Ruto. Unless yo mebero moche Ruto, omwoa sahi. Ochome Ruto, obor balo ochome Ruto because lekite Ruto bichu. Bas, amite akotoi ujumbe kila biikab Mount Elgon cheming Rung'at. Lakini sasa miradi amache amwa kole mite bakeye kasit awo Minister of Forest. Thank you, my colleague PS Mugambi, for giving me the opportunity to accept today that I be the champion and the patron of restoration of Mount Elgon. I want to commit here today. I want to commit here today to you, Waziri, Madam Deborah, that the target you have set for Mount Elgon is going to be achieved. Don't worry so much, because now I have to double my effort. I know under my State Department I have a responsibility to ensure that we also restore Kwale County. My ministry is in charge of Kwale County and part of Kilifi County. But I have adopted Mount Elgon because I come from Mount Elgon. It is my responsibility, naturally, to lead the people of Mount Elgon, together with the area member of parliament. I know he's a big stakeholder because he's driving the NGCDF. There is money for environmental conservation inside there. I'll be coming to your office, Mheshimiwa. We will talk to the young man to be part and parcel of the restoration of this mountain. And I'm going to do that. So watu wa Mount Elgon, yangu ni kuleta tu shukrani kwa nyinyi kwa kujitolea. Wale mlikuwa na wasiwasi wakati tuliongea na CFA, tukafanya mikakati, tukakubaliana, tukaandika contract. Na mjue sasa nyinyi mlikuwa mnalia kwamba serikali haituangalii. Miti tumenunua kutoka kwenu, lakini bado hamjaamini, hadi bado mna wasiwasi. So, mjate bena biikab koret hii. Tusisi bakangadi nyamite jikoni. Angamache amwa kole mi ng'alek che korom chemite kokwane. Mite keng'olole ng'alekab machanik, mite keng'olole ng'alekab kawanik, mite keng'olole ng'alekab nasinyanik, mite keng'olole ng'alekab warek, kechirek, kokas ng'alekab Kencom kamiyo. Mite keng'olole ng'alekab sakamik. Ketinye nafasit boroindo nyitonyi. Ak amache kokateke let sibak. Kandoik chebo CFA. Sasa koun kong'wong. Because yoto yonso ne ng'alek. Yo meberong kata kasi ng'ong nyemito ye omwau mapema. Ng'alek che komwai kapondi ambila makesom. Kile makebala nego kechan makandek ndaka kechon viasik. Makeng'alal cho koyin kotinye nafasi nebo ne. Amida nwa kotugei macha kiam logoi kabisa macha kirwoch because programs ko lazima kukwana ite ng'weny. So ongen latinye kasit. Ndani ya kakona president kasit mami bashida ke amoche akosenchi president. Kama my CS Deborah Mbiu kikonech president kasit ani ko Mheshimiwa Deborah. Kikenamgei kole ko tai kemite keng'olole SHA. Alak choko kotakwanam SHA sasa mi chobit koendeshani karit.
Bakukor Kisumu, bakukor Kakamega, bakukor ano, lakini ania kwa Dibora. Ikiakalap ambiyo yakati sais barakosa kwa kichur kweli. Omito kasangaleja kake kona nafasi takanye ba kipekee kule wakati ulteji ba Mount Elgon Forest kubiwokibi majo ajonyan kama keng'alal kinyo oiku tayari. Oiku tayari karimanik chepyosok koboik oiku tayari. Okany kenomche kerib korenyo sasa. Kemoche mana sasa kerotech. Kemite kandoik tugul itekerotech man kweli. Basi madana ngate watanga mala kongoi missing. Nataka nichukue nafasi hii kusema kwamba Mheshimiwa Chief Guest wetu, community hii imeniendorse pia. Kwa hivyo kama wangeniendorse leo hapa, nafikiri ningerudi na nyinyi Nairobi. Lakini nasema wameniendorse, I have nowhere to go. I have nowhere to go, and I have got my conservator here, my brother. He endorsed me long time ago. When the letter reached his office, he says, I am endorsing you to be the champion, and I've accepted. Thank you all the leaders from Bungoma County for also honoring me to give me this opportunity to steer this. I have got a responsibility. If I fail, it is you to tell me, we gave you the work, you failed. You will kick me out. But I so believe, ladies and gentlemen, that I will deliver this. Thank you, and God bless you. Sasa wacha niite, nimepatia nafasi sasa. Unajua sasa nimeanza sasa kuwa mkubwa kidogo kwa ndugu yangu. Sasa nimepatia nafasi kama patron na kiongozi kutoka sehemu hii kwamba sisi wote wale tumeketi chini tusimame tukaribishe waziri wetu aje atuongeleshe.
Siketech mama yei kekoshine, siketech kainyo, baba yei kekoshine, siketech kainyo, korkoni kekoshine.
Tupige makofi moja, mbili. Kongoi Madam Daktari Debra, kuja tufungulie hii mkutano. Asante sana na Mungu akubariki.
Kongoi, kongoi, kongoi tugul. So principal secretaries, senators, members of National Assembly, county commissioners, CEOs, development partners, distinguished guests, ladies and gentlemen, Chamgei. It is my great pleasure that I welcome you all in the inaugural Mount Elgon Day celebration. This is a special gathering where we want to focus our attention on the restoration of one of our key water towers,